أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. فهل أينعت يدنا مرة وأهدت له لمسة حانية؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع هذا الموضوع الذي يقول الإنفاق في سبيل الله. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa iliyopita niliwatangazia ya kwamba kuna mgeni tunamtarajia aje inshallah taala siku kama hii ya leo atutolee mawaidha, lakini tangu juzi Arbia nilikuwa nikiwasiliana na yeye, lakini bahati mbaya saa hii wakati ambao kwamba khutba imekaribia ndio amewasiliana na mimi, si kwa kuita bali kwa message, ananiambia kwamba anazuiliwa airport. Kwa hivyo ni kama kidogo kwa shida. Allah subhanahu wa ta'ala amsahilishie insha Allah. Ni mtu ambaye kwamba anapambana na da'wa na anafanya da'wa sehemu nyingi sana, na ni mtu amebadilisha kanisa tano iwe ni masjid. Siku kama hii leo tunazungumza. Ni mtu ambaye kitabu ya Qur'ani al-Karim akatafsiri kwa lugha ya Kijaluo kamilan, ambaye siku karibu inshallah taala Waislamu watapata kutoka kwa media. Sheikh sai inshallah ananiambia kwamba kuna watu wanamzuia, anasema ni sababu mkafiri akiona wewe una play role kubwa sana katika dini yako, ni wahasid, lazima watakufuata. Wacha wakafiri, hata Waislamu wenzako wanakuhasidia na wanakufuata kwa sababu ya khairi na mazuri ambayo unaleta katika umma. Kwa hivyo tunamwombea juu ya hii mimbar, Allah atusikilize na amsahilishie mambo yake na amlinde kwa shari yote inshallah taala. Ima topic yetu ya leo ikhwatal iman, tutazungumzia inshallah taala juu ya kutoa kwa njia ya Allah subhanahu wa taala, juu ya kutoa sadaqa, kutoa zaka, kutoa mali yako kidogo au kubwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutachukua baadhi ya aya kama kawaida inshallah taala. Nitamaliza khutba yangu na baadhi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toeni. Hii ni amri kutoka kwa Mola wako ambaye amekuhifadhi, akakulelea, akakupa akili ya kufanya kazi, akakupatia mali nyingi, akakufanya kukuchagua wewe kwamba wewe ni mtu ambaye umejaaliwa mali kuliko wengine. Huyu Allah ambaye amekupatia haya neema ndiyo anakuamrisha, ametoa kwako. Mali ni yake, Akakupa wewe, kisha anakuambia na anakuita na jina iliyotukufu, jina iliyokubwa zaidi. Anakuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ambao moyoni mwao imepata imani ya Kiislamu, imani kisawasawa, anfiqu, toeni, toeni haya mali ambayo kwamba nimewapa, toeni hizi vitu ambavyo kwamba nimewabariki nayo. Ni kitu gani ya Rabb? Mimma razaqnakum, yale nimewaruzuku. Nimekuruzuku pesa, nikakuruzuku magari, nikakuruzuku manyumba, nikakuruzuku watoto, nikakuruzuku afya, nikakupatia kila kitu ambaye kwamba leo wewe wamiliki, kila kitu ambaye kwamba leo unacho mimi ndo nimekupa. Basi toa kwa ile ambaye kwamba mimi nimekuruzuku. Ya Rab, nitoe kwa muda gani? Ama nitoe kabla ya wakati gani ya Rab? Min qabli an yatiya yaum, kabla siku haijakuja, kabla siku haijakupata. Na siku kama hiyo ukikuta siku kama hiyo, la bai'un fihi, hamna biashara ndani yake tena, biashara yako itakoma, mambo yako yatasimama, inaanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo hakikatan ni kifo. Ukishakufa maduka zimefungwa, hata kama wengine wataendelea, lakini wewe chapta yako imeisha, mambo yako yamekwisha. Basi tena la bai'un fihi, hamna kununua na kuuza ndani yake siku kama hiyo, wala khilla, wala hakuna marafiki. Naam, leo hata kama we ni mtajiri, ukipata shida sehemu fulani ama umepata oda sehemu fulani na pesa yako haijafika, unakimbia kwa marafiki, unaambia jamani, unitupie 200,000, unitupie 1,000,000 na kurudishia kesho, na una hakika hiyo mali utapata. Leo unaweza saidiana na marafiki. Allah anasema toa basi kabla siku ambayo kwamba haijafika, ambao siku kama hiyo hautapata marafiki yani rafiki ambaye kwamba atakuwa karibu nawe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ukitoa kwa ajili yake siku hiyo kama hakuna marafiki, siku hiyo kama hakuna marafiki wala hakuna yani kuuza na kununua, lakini yako na wewe, sababu wewe umetoa mali yako kanunua urafiki ya Allah, ukanunua ridhaa ya Allah, ukanunua janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wamekuacha, lakini Allah ako na wewe Subhanahu wa Ta'ala. Wala shafaa, wala siku hiyo hauna utetezi. Leo ukifanya makosa sehemu fulani au katika biashara yako ulaghai imeingia, mambo fulani imeingia, basi kuna wajamaa na marafiki na maaskari watakutetea, lakini siku hiyo ya kiyama hauna utetezi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo atakutetea. Atakutetea vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anakutetea na kuambia mali yako umetoa kwa ajili yangu. Naam, Allah anakutetea, anawaambia malaika, huyu mtu ambaye mnawapeleka wachaneni nayo, huyu ametoa kwa ajili yangu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje Mwenyezi Mungu akikuwa mtetezi wako? Naam, siku hiyo walkafiruna humudh dhalimun, wale wamekufuru wakakanusha kutoa sadaka, wakakataa na kukatalia mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ndio wenye wamejidhulumu kutokamana na hawatopata shafaa ya Mwenyezi Mungu wala utetezi wake, wala hawatopata marafiki ambao kwamba watakuja kuwasaidia, na biashara yao imekatika, sababu hiyo ndio walikuwa wakipata nayo mapato ya kuendesha maisha. Maisha imekatika ya dunia, ya akhira imeanza. Hii maisha ya akhira, mambo ambayo kwamba ingekusaidia uende mbele, uingie katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haujatanguliza. Naye ni sadaka, naye ni zaka, naye ni kutoa mali yako, haujafanya. Kwa hivyo wao ndio wamejidhulumu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya 254, aya ya pili. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni kwa yale mali ambayo kwamba tumewaruzuku. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja yenu haikufikwa na mauti, kabla hamjakuja kukufa, toeni mali yenu.
Na wala usifikirie mtu anatoa kwa mamilioni ya pesa wala laki kadhaa au elfu kadhaa. La akhil karim, hata kama uko na maelfu elfu yako moja ama uko na 100 yako 5, basi kama imebidi unaweza toa hata kama ni 100 au 200 au hata 50 hata 20. Ikhwatal iman, unaweza kuwa unapata percentage ya yule ambaye kwamba anatoa 100,000. Allah Jalla wa Ala anaangalia hiyo pesa uko nayo na hiyo shida zako saa hiyo uko nayo, ndio Allah anaangalia. Na mwingine hana mashida lakini anatoa 100,000. Gani iko na thawabu zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Idhan ikhwatal iman, wote watapata thawabu yao, wote watakuwa na daraja tofauti tofauti. Pamoja na hiyo ikhwatal iman, malipo pia itakuwa tofauti kulingamana na nia, kulingamana na ile kidogo unacho. Ikhwatal iman, idhan toeni haya mko nayo kabla mauti haijawakuta. Alafu watu wengi sana leo wanaghafilika, watu wengi sana leo wananyamaza, watu wengi sana leo hawapendi kutoa, lakini mauti inapowakuta hapo ndio wanaanza kulea, wanaanza kulia, wanaanza kuitana Mungu wangu. Wakati mauti imemkuta ndio anasema fayaqula, anasema rabbi, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi ungeniwacha nisikufe, ya Rabbi ungeniwacha nisikufe. Ufanye nini? Fa asaddaq, ili nitoe sadaqa. Ya Rabbi unipe bonus, unipe wakati kidogo nitoke hospitali niende nikasaini machek ya kutoa sadaqa. Lakini mauti ako tayari, anaona na macho yake yale ametanguliza, yale ambayo kwamba amefanya, ndani yake hamna sadaka, ndani yake hamna mema, ndani yake hamna mazuri, ndani yake hakuna vitendo ambaye kwamba inamridhisha, ndani yake hamna amal ama matendo ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afurahishe nayo hamna. Hapo ndio anajua kwamba mali yake itamsaidia, kwa sababu saa hizi dunia ya saa hii nyinyi wote mnajua mtu akipata shida lazima anajinunua na mali yake. Hasatan watu wote waelekeze macho yao pande ya serikali ama maserikali yoyote. Askari ikikushika, ikushike na hatia au usikuwe na hatia, ushikwe juu ya biashara yako halal au ushikwe na biashara ambayo kwamba ya haram, ushikwe yani na makosa, usishikwe na makosa. Ukishaingia ndani ya mkono wa watu kama wale, watu yako lazima wakununue na pesa, au sivyo? Idhan ikhwatal iman, mauti mtu kama huyo akimkujia yeye angependa ajinunue na mali yake. Anasema ya Rabbu laula akhartani, uniwache tu ya Rabbi muda mchache, ila ajalin qarib, muda mchache mno ya Rabb, ili ufanye nini? Fa asaddaqa, nitoe sadaqa, naenda kwa banki yangu, naenda kwa hoteli yangu, naenda kwa maduka yangu na ihisabu, ya Rabbi natoa ile asilimia ambaye inatakikana leo, sipitishi leo. Wa akum minas salihina, na kwa maibada zingine pia ya Rabbi nitajirekebisha. Saa hii ndio nitajifunga vizuri belti yangu, nitaanza kuswali. Wa akum minas salihina, kama nilikuwa ni mtu ya kiherehere, ya Rabbi mdomo yangu nitaichunga. Kama nilikuwa mzinifu, ya Rabbi natubu. Kama nilikuwa mwizi, ya Rabbi nainua mkono juu na iachana nayo. Kama nilikuwa nikidhulumu wanadamu, ya Rabbi naenda kuomba msamaha. Wa akum minas salihin. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hataahirisha wala hatapatia nafasi nafsi yeyote wakati wake ikishafika. Wakati imefika na malaika wa mauti ameshashuka, malaika wengine ambaye kwamba wamebeba masanda wameshuka, wale ambao kwamba wanataka kumbeba wameshashuka. Hapo ikishafika mtu harudishwi nyuma. Mwenyezi Mungu anakataa Subhanahu wa Ta'ala, sababu Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni Mola wa kujua nini mlikuwa mkitenda huko mbele. Inawezekana hata ukipewa nafasi mara kadhaa wewe hautabadilika. Mara ngapi Mwenyezi Mungu amekujaribu? Mara ngapi umegonjeshwa ukagonjeka ukapata afya, tena ukagonjeka ukapata afya? Mara ngapi umeingia makosa kama yale ukapata shida ndani yake, na hiyo ni mitihani Mwenyezi Mungu anakushtua nao, wala haushtuki. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, katika sura ya 63 aya yake 10 hadi 11. Ikhwatal iman, lazima kama unataka usalama akhira, kama unataka usalama kaburini, kama wataka mafanikio katika maisha hii ya dunia, mashida zake, masaibu zake zipite kando, basi la budda an tuqridu Allah, lazima umkopeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa nini wakataa kumkopesha Allah Jalla wa Ala ambaye yeye mwenyewe ndio amekupa, lakini wapenda kuwakopesha wanadamu? Unaweza kuwapatia wanadamu mali yako, unawaamini na milioni 1, unawaamini na 500,000, unawaamini na 100,000, lakini hautaki kuamini Mwenyezi Mungu na 20,000 na 10,000 na 5,000. Kwa nini? Na hiyo mali unacho, na yeye ndo amekupa Subhanahu wa Ta'ala bila kukuuliza mukabil. Yani amekupa haja kuambia unirudishie kitu fulani, la, na amekupa zaidi ya mali. Do you know that? Amekupa akili. Leo akili waweza nunua na pesa ngapi? Amekupa roho, waweza nunua roho leo na pesa ngapi? Amekupa miguu, leo waweza nunua miguu yako na pesa ngapi? Amekupa mkono wa kusaini na kufanya kazi. Leo kama ungekosa mkono moja ungelia kiasi gani? Pamoja na hiyo, wewe washinda kumkopesha Allah 20,000, 10,000, 5,000, 2,000, 1,000. Muislamu anaombwa sadaka 1,000, kila mmoja ananyamaza na ako nayo kwa mfuko. Hadha aib alaik. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupa bila mabadilisho, yani bila wewe kumbadilishia na kitu kingine, anakutazama, anakuona. Allah Jalla wa Ala, umetoka mbali, umetafuta riziki, akakusahilishia, akakupa manjia. Allah Jalla wa Ala, unapata nayo mapato mingi. Pamoja na hiyo, wewe kumkopesha unakataa, lakini yeye anakuuliza. Anasemaje Allah Jalla wa Ala? Anasema, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkopo iliyo nzuri, mkopo iliyo sawa, mkopo ambaye kwamba yatoka kutokamana na roho yako, ya kwamba wewe hii makopo utakuja kumtarajia naye vitu vizito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amekuahidi akasema ya kwamba fayudha'ifahu lahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo kitu umempa yeye atakupa maradufu. Hii ni biashara ya akhira, lakini tuchukue ni mifano ya dunia, biashara ya dunia. Kila mmoja anafanya biashara tofauti tofauti. Umeambiwa kuna deal ya milioni 1, unaingiza milioni 1 unapata milioni 2. Sote tutakimbia na tunajua sote, everyone. Lakini Mwenyezi Mungu yake ni tofauti. Milioni 1 hakupi kwa milioni 1, la. Fayudhaifahu, mudhaafa maana yake times 10 times 700, hiyo ndio mudhaafa. Fayudhaifahu lahu, Allah Jalla wa Ala anampa maradufu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufasiria akasema ya kwamba alhasanatu bi'ashri amthaliha, moja thawabu ama kitu moja ukitoa Allah anakupa mara 10, ila 700 dha'fin, mpaka 700, ila ad'afin kathira, mpaka maradufu ambaye hisabu yake hakuna mtu anajua isipokuwa wewe.
Sababu Allah anaangalia moyoni mwako. Wewe tu utajua sababu. Ukishatoa na hiyo roho na Mwenyezi Mungu amekufanyia maradufu, utajua katika maisha yako. Unajua, utaona mambo yako yote yataenda sawasawa. Utaona biashara yako itaenda sawasawa. Utaona maisha yako itabadilika, ibada yako itakuwa sawasawa. Utaona kwa familia yako, watoto wako wako sawasawa. Katika dini ya Allah Mwenyezi Mungu amewathibitisha. Utaona kwamba hata ukiondoka hapa hautaogopa tena, sababu unajua nini umetanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu uko sawa, katika ibada uko sawa sawa, na yale umetanguliza mbele ya Allah pia unajua uko sawa sawa, hauogopi tena. Fayudhaifahu lahu. Ya Rabbi, ni hiyo tu? Hapana. Allah anasema wala huu tena, baada ya kupewa maradufu duniani na Mwenyezi Mungu kumwepusha na balaa duniani na vile vile kaburini, atakuwa nayo tena baadaye siku ya Kiyama. Ajrun karim, thawabu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamkarimu nayo. Unajua karama maana yake? Karama maana yake ni mtu amepewa already, ashapewa, ameridhika, tena akapewa, akaridhika, tena akakarimiwa na mambo mazito ingine ambaye itamweka furaha forever, iwe ni katika dunia, ndani ya kabr, mpaka siku ya Kiyama. Na sote tunaishi kwa ajili ya hiyo, sote tunataka hiyo. Naam, tunataka tupate tena, tupate, tuendelee kupata hadi tupate ama tukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tumefurahi. Mwisho iwe ni jannatu adn, janna ambaye kwamba imetembewa chini yake na mamto ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, hiyo inapatikana katika sura ya 57, sura ya 57 aya yake 11. Ikhwatal iman, kuna watu wamekataa, kuna watu wamerudi nyuma, wanasema kwamba imam ama sheikh, yani yeye anataka watu watoe, yani wanajirudisha nyuma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea watu kama wale, sababu ukitoa hautoe kwa ajili ya kupa mtu, hautoi kwa ajili ya kufurahisha mtu, la, kwa ajili ya kufurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa watu hawa ambao kwamba wanarudi nyuma na wengine wakitoa wanawakemea, Mwenyezi Mungu anawauliza Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah, jamani, kwa nini hamtoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini imewapata? Muna ugonjwa gani? Muna shida gani? Muna taabu gani? Nishawapa, nishawazidishia, nishawabariki, munakula usiku na mchana. Wama lakum, nini imewapata? Shida ni nini? Mmepatwa na upande gani? Kwa nini hamtoi kwa ajili ya Allah na kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisema ya kwamba ya Rabbi, hii ni urithi ya watoto yangu, ya Rabbi, hii ni urithi ya familia yangu, ya Rabbi, hii ni urithi ya baba yangu na mama yangu, ya Rabbi, hii inarithiwa na mandugu zangu. Allah Jalla wa Ala anakuambia wewe umefanya kazi, umetoa jasho, umeleta mamilioni kadhaa, milioni 100, milioni 200, milioni 400, mabilioni ya pesa kwa account, unaenda kufa. Na wale ambao kwamba watakuja nyuma bado hiyo pesa wataifanyia kazi, watakufa. Na wote ambao kwamba wewe umesema ya kwamba watarithi hiyo mali, wakikufa hiyo mali itabakia nani? Allah anakueleza tabaraka wa taala, anasema walillahi mirathu samawati wal ard. Yote haya ambayo kwamba unaitamuka ni urithi ya fulani na fulani, Allah ndio subhanahu wa ta'ala atakuja kurithi mbingu na ardhi na yaliyomo ndani yote. Yaliyomo ndani yote, mali yako ni sehemu moja na hayo kitu ambaye Allah atarithi subhanahu wa ta'ala. Wewe utakufa, familia hata wakiishi miaka 100 watakufa. Hiyo mali ambayo kwamba watu leo wanang'ang'ania, maraisi, mabalozi, ukuje kwa watu ambao kwamba magavana, ukuje kwa maseneta, ukuje kwa mabunge, ukuje kwa ma MCA, ukuje kwa wafanyakazi wote. Haya mali leo ambao kwamba wanang'ang'ania yote, ikhwatal iman, itabaki. Lakini mimi nasikitika, naumia kwa roho yangu sana. Muislamu anakufa, hana familia, ana milioni 20 kwa account, anakufa, mali yake anachukuliwa na makafiri. Ana milioni 30 amekufa na hajawahi toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mali yake inachukuliwa na makafiri. Naam, serikali inachukua bila kukwambia asanti, wala bila milioni 1 kupewa Waislamu ya kwamba huyu ni jamaa yao amekufa, peeni yeye milioni 1. Never. Na imetendeka, imetendeka. Naam, baadhi ya mainchi, hata mimi najua kuna Muislamu amekufa, mali yake serikali imechukua, sababu hana mtu, hana atakayemrithi yeye, hana familia hapa, hajaoa. Hiyo miaka yote alikuwa akifanya tu kazi peke yake. Milioni 20 amewacha kwa account, lakini hakuna atakayerithi hiyo pesa. Never. Imeenda hivyo. Kwa hivyo tukiwa na hata mamilioni kadhaa kwa account, ikhwatal iman, miaka kadhaa ikikuja, sisi sote tutaondoka duniani. Kenye Allah Jalla wa Ala tafurahi nayo nini tumebakisha kwa ajili ya Allah juu ya mgongo wa hii ardhi? Misikiti gani tumejenga? Madarasa gani tumejenga tumewacha? Khairi gani tumefanya na mali yetu ikabaki? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia hiyo. Support gani dini ya Allah imepata? Watu wa khairi wamepata kitu gani? Allah Jalla wa Ala anaangalia hiyo. Idhan ikhwatal iman, Allah anauliza Subhanahu wa Ta'ala, wama lakum, shida ni nini nyinyi wanadamu? Alla tunfiqu fi sabilillah, kwa nini hamtoi kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii aya haiwaongeleshi wanaume peke yake, mpaka wanawake. Naam, inawezekana kuna baadhi ya wanawake Waislamu ni matajiri, wako na pesa, na vile Mtume amesema alayhi salatu wassalam, wanawake ndio wengi sana kwa kuni ya Jahannam, wao ndio wanafaa kutoa. Wakati ya Mtume sallam akawaeleza wanawake walitoa mali yao mpaka wanatoa madhahabu yao, huliyihim. Naam, Bilali ndio alikuwa akiokota hiyo mali, wakatoa kwa sadaka zao mali yao mpaka wanatoa yani yale ambayo kwamba urembo ambayo uko nao ni madhahabu ya shingo, ya mkono, walikuwa wakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mirathu samawati wal ard, hakika ya Mwenyezi Mungu ndio anarithi mbingu na ardhi na kila kitu ambayo kwamba itakuwa ndani, ikhwatal iman. Kwa hivyo ikhwatal iman, mali haitobaki hata ukibakisha, ukiondoka mali yako ikibaki haitokusaidia. Naam, inawezekana itasaidia yani itasaidia familia yako, lakini kama ulikuwa ukifanya kwa njia iliyo sawa, ulikuwa ukitoa sadaka yake, zaka yake, khairati yake, wallahi hiyo mali hata watoto yako watakuja kusaidia nayo Uislamu na Waislamu. Lakini kama wewe haujawafundisha, mkono wako ni kama gamu, mkono wako imekauka, hautoi kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo mali watoto yako pia watakuwa zaidi ya wewe, hawatatoa ndani yake dururu moja kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka hiyo mali siku ya Kiyama itakuwa ni pasi ya kuchomwa na nguo ambayo itakuja kuchoma mwili yako siku ya Kiyama. Wal iyad billah. Aya misho hiyo aya kabla inapatikana katika sura 57 aya ya 10 ya mwisho. Ikhwatal iman, mukitoa mutaipata wapi? Unatoa, unatoa, misikiti inajengwa unatoa, madrasa inajengwa unatoa, maskini anakuja unatoa, kuna fulani akona shida unatoa. Leo asubuhi nimekujiwa na watu wawili, lakini nimewatuma sababu sisi wenyewe tuko na shida yetu tumeshinda kutatua. Ingawa alhamdulillah tumeanza na Waislamu wamejitoa, na hiyo inshallah tutakuja kutaja baada ya kumaliza khutba. Alhamdulillah tumeendelea leo, mnaona na wale ambao kwamba mashaallah wameshiriki, Allah jalla wa ala awaandalie kiwanja ya janna biidhnillahi ta'ala ndani ya janna yake, na wale watakaotoa baada pia inshallah ta'ala. Ukitoa unaipata wapi? Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wama anfaqtum min shay'in, chochote mtakachotoa. Haijasemwa milioni wala 500,000 Wala 100,000 wala 20,000 wala 5 wala 1,000, la, chochote mtakachotoa, kila moja ile uko nayo ambayo kwamba umetoa, kama ni 20, kama ni shilingi 5, kama ni dururu moja, chochote mtakachotoa. Kuna baadhi ya ikhwa hawana pesa ya Kenya, mara nyingine anaweka pesa ya India sababu anajua thamana yake. Hiyo shilingi yake hata kama hatutumii, yeye anajua mbele ya Allah ashaandikiwa. Allahu Akbar, ashaandikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu maybe hajui ndio ametoa, ama ako na hiyo tu kwa mfuko, hana nyingine, anaweka ndani, ziko ndani ya boksi yetu. Ikhwatal iman, Allah anasema chochote mtakachotoa, fahuwa yukhlifuhu. Kwanza Mwenyezi Mungu anakubadilishia, anakupatia badala, si akhira, la, kwanza duniani unapewa badala yake. Lakini kuna wengine wanaweza uliza badala yake cash, si lazima iwe cash, inaweza kuwa cash. Umetoa 100,000 ama 50,000 ama 10,000, uende umepata badala yake kwa rasilimali yako. Leo biashara yako ikuwe mzuri, upate hiyo jioni. Au umetoa hiyo, mtu ambaye kwamba unamdai akutumanie hiyo pesa yako akurudishie, ambaye mwaka kadhaa umeshinda, yani wewe umemshinda kumtoanisha hiyo pesa, leo anakuambia jamani, pana kuja chukua pesa yako. Au sivyo Mwenyezi Mungu anadumisha na afya yako au afya ya familia yako, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea na balaa na shida ambayo kwamba ungeipata. Kwa hivyo si lazima unatoa na unapata cash, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kubadilishia Rabbuna Tabaraka wa Ta'ala. Au umetoa 500 ama 100 na umeshindwa kupata kazi mwaka kadhaa, muda kadhaa, leo mashallah unaitwa kazi, unaambiwa mahali fulani kuja kuna kazi, kuja kuna kazi mahali fulani. Umetoa 50 kwa nia ya kwamba ya Rabbi, siku kadhaa nimekuwa na shida fulani na fulani, ya Rabbi uniondolee. Mwenyezi Mungu akuondolee na hiyo shida. Si lazima upate cash, lakini Allah Jalla wa Ala ameahidi na akatoa ahadi, na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kukua. Akasema ya kwamba wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote mtakachotoa Mwenyezi Mungu anakubadilishia, anakupa badala yake. Wa huwa khairur raziqin, na ni yeye bora wa kuruzuku. Naam, amekuruzuku usiku na mchana. Umewahi kosa mkate ya mchana? Na dakika fulani ukikosa, dakika nyingine umepata kupitia jasho yako au kupitia marafiki yako. Lazima, sababu hii mdomo yeye ndo amepasua, na Allah Jalla wa Ala ashaandika itakula dakika ngapi, siku gani, wakati gani, muda gani, ashaandika Rabbuna Tabaraka wa Taala. Ulale njaa mchana mzima saa 12, hiyo ishaandikwa, lakini lazima utakuja kula, utakuja kunywa, hiyo ni lazima insha Allah. Mwenyezi Mungu ashawekea wakati. Kwa hivyo usibabaike, usiwe na shida, usiwe na hofu, ngoja wakati itakuja ambaye utabadilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabadilisha maisha yako na mambo yako yote. Sura ya 34 aya 39. Kuna baadhi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni muhimu sana, nyingi imebaki, tutaishi nayo insha Allah Taala. Kama Sheikh hatakuja Ijumaa ijayo, tutaishi nayo kwa hiyo Ijumaa insha Allah Taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, tunaona masha Allah Taala misikiti yetu inajaa mpaka ndani mpaka nje, na Waislamu leo alhamdulillah wamepata sehemu ya kusali, ingawa bado kama ingekuwa na jua ingewachoma, kama ingekuwa mvua ingewanyeshea, lakini alhamdulillah sasa wako comfortable, hawako juu ya milima. Na hii Mnaona mchanga ambaye kwamba iko hapa nyinyi wenyewe na macho yenu. Watu ambao kwamba walikuwa wakichimba wameshindwa kupeleka huku. Walikuwa wakipeleka huku sehemu mbalimbali hapo mbele ya masjid huko nyuma, wameshindwa sababu uzito yake wenyewe unashangaa. Wakasema kwamba wacha watupe hapa, kazi ikimalizika wanaweza ondoa. Leo mtu mmoja angeambiwa abebe tu hii mchanga na 5,000 ama 10,000 apeleke huko nyuma, sidhani kama mtu anafanya. Haki wallahi ni kazi ngumu sana wamefanya. Mpaka tulikuwa tumepanga wafanye na watu 5, wakashindwa mpaka wakafanya na watu 7 pamoja na injinia. Lakini tulikuwa tunafikiri nachukua wiki 2, lakini alhamdulillah wakamaliza mpaka na slab na wiki moja. Pesa ambayo kwamba tulikuwa tumepata ilikuwa ni 70,000. 70,000 tumepata. Hiyo 70,000 imeisha. Hiyo 70,000 imeisha mpaka kuna moja ndugu yetu ameongeza akaleta machuma kwa store ambayo kwamba inasimamishwa. Ikhwatal iman, kuna vita ambayo kwamba imebaki. Mabati ambaye ni 46, mabati 46 ambaye itawekwa huko juu. Cement pia kuna ndugu amejitoa, Allah Jalla wa Ala amjalie kila la khairi. Kuna self painting ambaye ni bucket 3, hiyo ni 9,000 ambaye hatuna hiyo. 2x2 steel ambaye kwamba ni 5 length ambaye ni 15, hatuna hiyo pia. Hizo machuma ndio imebaki, hizo machuma na hiyo mabati ndio imebaki, na pesa ya leba, pesa ya leba takriban shilingi 100,000 ndio hatuna. Sababu hii kazi kuna vitu ambavyo kwamba si tulikuwa hatukuwa nayo kwa akili, lakini injinia ametueleza ya kwamba akiwaleta watu kuna vitu hatukuwa nayo kama fox, kama kitu ya kuchimba nini, yeye ndiye amenunua, na tena inabakia hapa masjid, itakuwa ya masjid. Kama itakuwa na miradi mingine inshallah taala tutaitumia. Kwa hivyo ikhwatal iman, wewe mwenyewe unajua leo kwa duka yako huko ukitaka kuongeza sehemu kidogo tu, ile gharama itakukula. Kuna baadhi ya mandugu wamejaribu, kuna baadhi ya mandugu wamejaribu. Ikhwatal iman, hii ni ya Allah, na umeambiwa kwamba ukitoa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Kwa hivyo tunataka wanaume ambao kwamba inshallah taala watajitolelea, ambao watakuja kuleta hizi mabati na hizi machuma ambayo kwamba inatakikana na hii pesa ambayo kwamba ya leba inshallah taala tunataka. Kwa hivyo inshallah taala baada ya Ijumaa tunataka tuandikishe watu. Hata kama umetoa mara ya kwanza, mara ya pili pia unaweza toa. Sababu kama nyumba yako inataka chakula kila siku, ya Mwenyezi Mungu pia ukitoa kila siku haitakuwa shida. Ikhwatal iman, usiseme kwamba nimetoa na story imeisha. La, kila unapotoa ndio kila unapopata, na kila unapotoa ndio kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidisha. Kwa hivyo baada ya Ijumaa tunataka inshallah taala kwa hizi tunataka tu tuchange chuma hii na tununulia mtu anaweza chukua mabati ngapi ambaye kwamba ni ya kiasi fulani. Idhan inshallah taala, ili Ijumaa ijayo Waislamu wapate wamesali hapo chini inshallah taala. Watu ya kuchoma wanachukua pesa fulani, watu ambao kwamba wakuweka rufi ni hivyo. Kuna block ambayo kwamba tunaweka huko nyuma ili wasinyeshie Waislamu. Hiyo tumepata alhamdulillah. Allah jalla wa ala awajalie wale wametoa, awajengee nyumba katika janna inshallah taala. Kwa hivyo ikhwatal iman, baada ya Ijumaa tusubiri kiasi inshallah taala. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأقم الصلاة.
أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.